Haya, ndo kwanza tunaianza hatua safi ya pili ya tamthilia bomba zaidi, tunaita Chungu cha Bibi. Pale tulipoweza kuishia katika ile sehemu yetu ya kwanza, ndo pale pale tunapokuja kuanzia katika sehemu safi ya pili. Usisahau kuwa inachombezwa maneno ya Kiswahili na mimi mwenyewe Mkaridi. Wananiitaga Mkarida original kama kawaida. Tulishia pale ambapo Mr. Maunga pamoja na Mr. Madera walikuwa wanahitaji kuweza kutoka nje baada ya kuwa wameweza kusikia mlio mkali wa paka uliokuwa ukitokea sehemu au katika kile chumba cha pili. Lakini bahati kwao haikuwa nzuri kwa sababu mlango ulikuwa umeweza kujifunga. Aliyeweza kufunga mlango ule ni nani haijulikani. Na ndipo kila mmoja aliweza kuchukua jukumu la kuweza kukimbilia katika chumba chake. Sasa kila mmoja katika chumba chake anatetemeka kwa sababu kitu ambacho kimetokea maeneo haya hakuna anayeweza kuamini. Maana yake imekuwa ni shida, imekuwa ni hatari mno, ni tatizo lile. Bana, kumbuka unapoendelea kuitazama tamthilia hii hapa ya Chungu cha Bibi, ni kuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Dayo Media ili kuweza kupata mwendelezo kwa urahisi zaidi. Tamthilia hii tunahitaji kuweza kupata subscribers 20 tu, na ndipo tuweze kuweza kuiweka sehemu yetu ya tatu. Ni kuombe unaitazama tamthilia hii usiweze kupita wima, ni kuombe uweze kusubscribe channel yetu ili kuweza kutazama mwendelezo wa hatua ya tatu. Ukiona haijapanda YouTube, basi tambua kuwa bado vigezo na masharti havijaweza kutimiza malengo. Tunakuomba uweze kusubscribe ili tuweze kuweza kuitazama sehemu yetu ya tatu. Basi mambo yalikuwa kama hivi. Mwamba anajikaza kisabuni japo aweze kuchunguza upande wa pili, labda huenda angeweza tambua nini ambacho kinapata kuendelea maeneo yale, lakini hakuweza kubaini kitu chochote. Alianza kumuita Mr. Madela upande wa pili, lakini Mr. Madela anakuambia amejikausha kama vile hayupo. Hatari sana. Nyumba imekuwa ni nyumba yenye kuwa na mauzauza. Hatari. Yule paka katokea chumba gani? Na yule mtu aliweza kuingia humu ndani nani hajulikani. Aliyeweza kufunga mlango ghafla ni nani haijulikani. Hatari sana. Anamwita Mr. Madera upande wa pili, lakini kimya. Anamwita Mr. Madera. Wedera!
Acha kelele Sabuni, acha kelele.
Wakati ule Mr. Madera anamjibu kuwa aache kelele. Atulie, aache kelele, huku ndani kuna zombi.
Hayupo.
Mama anamwambia haipo.
Eti nimechungulia hayupo. Mbona hutoki sasa?
Ilibidi aweze kumjibu kama kweli hakuna chochote. Mbona akajibanza upande wa pili na atoke na akuje.
Toka wewe, jipendekeze.
Ambia toka wewe, jipendekeze. Uone kitakachoweza kukukuta.
We Madela.
Ilibidi atoe sauti tu.
We Kimadela.
We Kimadera.
Nini wewe? Si utulie huko uliko.
Anamwambia atulie kule aliko.
We mbona muoga?
Mwamba anacheka na kumkejeli eti muoga. Kama angekuwa muoga mbona naye pia ameweza kujibanza upande wa pili?
Toke hapo lizombi linikamate. Subutu ya mitaka huku huku.
Hilo naro neno hilo. Atajibanza kule kule.
Wewe acha ujinga.
Acha ujinga na ajitokeze bwana.
Wewe kivyako mimi simuogopi, akitaka aje
Mwamba anasema mimi simuogopi.
Sasa wewe unasema aje? Si utoke sasa.
Kama muogopi na atoke. Habari ndio hiyo.
hivi.
We subutu yako, mi huko siji, mi huko siji.
Nakwambia Mr. Madela, Mr. Mawigi amejibanza upande wa pili, nakwambia hachomozi hata uso wake, hatari sana.
Sana.
We Kimadela.
Nini wewe jamani?
Sasa unaogopa nini? Wewe si uje huku.
Wewe unaogopa nini?
Mimi siogopi, mimi namsubiri hapa aje huyo jini huyo aje.
Mimi huko unipati kwa taarifa, mimi unipati.
Wewe acha ujinga wewe.
Kwa taarifa yako, katika wajinga wewe unashika namba moja. Mimi nimeona kabisa zombi kabisa, zombi linapita hapo, afu unasema we subutu yako we.
Nakwambia ni hatari. Nyumba imekuwa ni nyumba yenye kuwa na mauzauza.
Onyesha mimi nani? Aje niguse na hapa nikuonyeshe show.
Na
Hawa walinzi kiukweli wanapata tabu sana, wanapata shida hatari.
chukue huku niliko.
Nani aje? Siji.
Yaani uko siwezi kuja huko.
Ni kwa nini yote yanatokea maeneo yale mimi sijapata kuelewa.
Wewe unani
Lakini ghafla kuna kelele zinaanza kusikika tena. Ni kelele za nini? Ni kelele za vyombo. Kelele kali zenye kutesa ngoma za masikio zinamuumiza Mr. Maunga. E bwana we, hatari! Alijua anayetenda yote yale ni Mr. Madera, kwa sababu hakuna anayeweza kumwamini mwenzake maeneo haya, na kila mtu anajua kuwa mwenzake anamchawia, yani anamloga. E bwana, ni hatari! E bwana we, sauti kali zenye kuumiza ngoma za masikio, mwamba anaumia. Lakini upande wa pili Mr. Madela nakwambia yeye ametulia tuli. E bwana we, ni tatizo lile, ni janga. Hii nyumba sasa imekuwa ni nyumba ambayo, yani imekuwa ni nyumba ambayo da hatari sana. Yani kuna mtu aliingia humu ndani, haijulikani wapi alikoweza kuelekea. Mara sauti za paka zinasikika maeneo haya, hatari sana. Ghafla paka anatokea, alikoelekea haijulikani. Mlango anajifunga, aliyeweza kufunga ule mlango ni nani haijulikani. Lakini tena ghafla tunasikia kuna sauti kali. Oho, nini tena? Kuna mtu tena kajitokeza maeneo haya. E bwana we, kumekucha tena, haijulikani ni nani.
Utanipa
Sasa mlango umejifunga, alafu huyu mtu anatokeza humu ndani, maana yake wanamalizana humu humu. E bwana we, tatizo hili, eri ni janga.
sikio bana.
Sauti kali zinaendelea kusikika maeneo haya, lakini yule mwamba anafurahia sauti ile, na wakati ule anazidi kuziongeza.
Unaniumiza
Kumbe ndio yeye aliyeweza kuja na hizi sauti.
unaniumiza
E bwana, umeona eh? Alafu ghafla anazituliza namna hii,
Madela. Uko kimya wewe.
zile sauti zote zinatulia namna hii.
Shauriana huko mnagonga gonga vyombo tu.
Wakati ule mwamba anamlaumu Mr. Madera upande wa pili,
Wewe jifanya unisikii. Wewe subiri tu.
anamlaumu Mr. Madera.
Madela.
Aha, yule mwamba anasepa namna hiyo. Hatari. Ghafla kumekuwa kimya, hakuna sauti tena, hakuna kelele, bali tu hofu imetanda ndani ya nyumba hii. Lakini cha kushangaza, tunasikia sauti ya mtu mmoja tu ambaye ni Mr. Maunga. Mr. Madela amejificha upande wa pili. Hatari sana, yuko kimya. Inabidi mwamba sasa aanze kuchunguza baada ya kuwa kumepoapoa kidogo. Lakini ghafla tena, aha, nasikia tunamuona tena mwamba anajitokeza. Lakini wakati ule Mr. Maunga kuna kitu alianza kuhisi, ni kama kuna kitu kimekuwa kizito. E bwana we, kumbe nyuma alikuwa kaja mwenyewe. E bwana, hatari patamu hapo. Haha, wanaita kunoga. E bwana we, mwamba nakwambia chari cha mende alizima mwenyewe. Aliona sasa ya mambo yamekuwa mazito, bora azime tu, hakuna lingine la ziada. Hatari. Anataka kufanya nini mwamba? Na ametokea wapi huyu mtu? Ghafla aliweza kupotea namna ile. Mwamba sijajua kama kafa au kazima, mimi sielewi. Hatari sana, ni tatizo lile. E bwana, nyumba ghafla ikapoa. Nyumba nakwambia imepoa, imekuwa ya baridi kama maji ya mtungini. Hakuna kelele, hakuna mauzauza tena. Lakini mwamba ndo huyu kazima maeneo yale tena, kazima kitambo cha muda mrefu tu. Ni baada ya dakika 45 kupita sasa, ghafla mwamba vidole vyake vilianza kusensi. Maana yake anarudisha kumbukumbu, anarudisha uhai katika mwili wake. Umeona eh? Mwamba anakuja zinduka namna hii, lakini ghafla hajielewi elewi.
Ni kama zimerukaruka hivi. Hakumbuki chochote. Ayawe. Hajielewielewi tu. Ni kama katoka usingizini eh? E bwana wei! Pande wa pili sasa. Kuna mambo ya ajabu huku. Eti chungu kinatoa moshi. Hatari. Kuna nyoka mwenye vichwa viwili. Haya we. Mishumaa inawaka moto. Kuna skeletoni za kila aina. E bwana, huku ni upande upi tena? Tatizo lile. E bwana, namuona mwamba huyu hapa yuko na Mr. Madera. E bwana, kuna vitu vya kutisha huku. Haya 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 haya. Noma sana. Ina maana kumbe hii ndio michezo ya mwamba. Amemchukua Mr. Madela na kumleta maeneo haya. Mr. Madela nakwambia amezima. Amezimia, sijajua kama akapoteza maisha inakuwaje. Hatari sana. E bwana, upande wa pili mwamba anatoka ndani sasa. Kumbuka mlango ulikuwa umejifunga. Lakini ghafla mlango umekuwa wazi. Anatoka lakini mwamba hajielewelewi. Haamini kitu ambacho kimetokea maeneo yale. Hatari sana. E bwana, ni kuomba unapoendelea kuitazama tamthilia bomba hii hapa tunaita Chungu cha Bibi. Kumbuka inapatikana YouTube katika chaneli safi tunaita Dayo Media. Unapoitazama tamthilia hii hapa usisahau kusubscribe ili kuweza kupata mwendelezo. Tunahitaji subscribers 20 tu ili kuweza kuiweka hatua yetu ya tatu. Ukiona haijapatikana YouTube basi tambua kuwa hatujaweza timiza malengo ya subscribers 20. Basi fanya hivyo ili tuweze kusonga mbele na tuweze kuburudika pamoko. Na ukifanya hivyo pia utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification ili kuwa mtu wa kwanza kuweza kuitazama hatua yetu ya tatu. Tunarudi upande wa pili pande hizi, kama kawaida mwamba anazidi kufanya yake pale. Sijajua yuko na malengo gani, anawaza nini, mimi sijaelewa. Hatari sana, anazidi kuchochea kile chungu. Kilipofuka moshi mzito na hatimaye mwamba huyo alisepa. Haijulikani wapi ambako ameelekea. Ana malengo gani, mimi na wewe hatuwezi kuelewa. Hatari sana. Hiki chumba kinatisha, kuna nyoka wenye vichwa viwili, kuna masanduku, kuna skeletoni, kuna vitu vya ajabu ajabu. Hatari sana. Wanasema itaendelea. E bana, tuisubiri hatua yetu ya tatu kama wanaita kama kawaida, na hii ni behind the scene eh?
Labda ni utafanyaje hapo?
Nitainuka hapa.
Hivi ni jinsi ambavyo walivyokuwa ikitengenezwa tamthilia hii.
Alafu utasimama.
Nisitabasamu. Aliyelitega muda ule ni nani? Na wewe unatudanganya, unatupiaje moto? Unakoleza wewe.